Mateo Kovacic sio direct replacement ya Gundogan. Mateo anakuja kuongeza kitu kingine Man City kwenye ile role ambayo tulikuwa tunamuona John Stones. Ina maana pale ndo anaenda kusimama Mateo Kovacic sasa hivi. Japo Mateo na Kovacic na Mateo nini, Mateo na John Stones ufanano wao unakuja wapi? Ufanano wao unakuja wote hawakupi assurance ya goli. Yaani hao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuchukua mpira kutoka chini wakadrive kuja juu. Na hapo kidogo tu Mateo ndo kamzidi John Stones kwenye hilo eneo, lakini kwenye swala la kukaba naweza nikawarate wote, unaweza nikawapa wote labda asilimia 80 kwa 80 katika swala zima la kukaba, kwa sababu John Stones ni typical center half. Kwa hiyo swala la kukaba kwake sio jambo geni. Mateo ni central defensive midfielder ambaye swala la kukaba kwake sio jambo geni. Mateo anachokuja kuongeza ni technicality na swala zima la kubeba mpira kutoka chini kwenda juu as a box to box midfielder. Kwa hiyo Guardiola bado naona kwamba kwenye mfumo wake ambao umemlipa msimu uliopita, naona anarudi nao tena mfumo ule ule kwa msimu huu unaokuja. Naona atarudi tena mabeki watatu. Sasa hivi naona atakuwa anaenda kabisa na mabeki watatu chini, midfielder zake pale watano na washambuliaji labda wawili, ambao katika washambuliaji wawili naweza nikamuona Haaland tena akirudi, labda kidogo sasa hivi Bernardo naweza nikamuona tena anaweza kuwa anaenda kuwa regular
Kuna taarifa za kuondoka pia.
Yaani taarifa za Bernardo kuondoka hizo sio taarifa ngeni, sababu kila mwisho wa msimu tunasikia Bernardo anaondoka, lakini mwisho wa siku anasalia pale pale ambapo
Ya kwanza anarejea.
ya Cancelo. Sasa Cancelo nikiangalia anaenda kutumika wapi sioni, sababu sioni sehemu ambayo Cancelo anaenda kutumika kwa Guardiola, na Cancelo ni mchezaji ambayo kwake umri una demand yeye kucheza, na kwa mfumo wa Guardiola ambao sioni akitumia wing back, na eneo ambayo Cancelo anaweza akajidai zaidi ni kwenye akicheza pembeni. Kwa hiyo naona Cancelo akirudi na kuondoka tena, japo hata kama akibaki City anaweza akawa na advantage mara moja moja kama ataamua sasa Guardiola kumtumia katika role za juu zaidi, japo ni ngumu, lakini kama atapendezwa kumtumia role ya juu zaidi au yeye Cancelo akaamua kubadilika sasa akaanza kucheza vile ambavyo Guardiola anataka, kwa sababu tumeona Kyle Walker ameamua kubadilika. Kyle Walker alikuwa fullback, lakini sasa hivi tunamuona ana invert ndani anakuja kuongezeka kama center half na anacheza vizuri zaidi katika eneo hilo tena kama center half. Kwa hiyo kama Cancelo atakubali kubadilika kwenda na Guardiola it's fine, lakini kama bado anataka ademand kwenye matakwa yake yale yale, awe regular kwenye kikosi na awe mchezaji ambaye anacheza vile ambavyo yeye anaona inamsuit, sioni Cancelo, sioni nafasi ya Cancelo katika kikosi cha Man City. Kwa hiyo so far Man City siwezi kumrule out kama anarudi kuwa challenge ya msimu ujao. Naona anarudi tena vile vile kama alivyomaliza msimu. Kwa hiyo watu wajiandae kukutana na Guardiola yule yule.
Bwana Bandari Fax. Umemsikia vizuri Wakanda Republic.
Nimemsikia ndugu yangu na nimemuelewa sana.
Swali lile lile, yeye anaamini bado City msimu ujao atarudi ataanzia pale alipoishia.
Yaani ukimwangalia Guardiola, Ukimwangalia Guardiola kama binadamu, yani typical, yani kama tu alivyo Guardiola, ni mshindani winner.
Kwa upande wako vipi, unaionaje?
Sana siku zote mshindani waga achoki.
Okay.
Ya kadi unavyoshinda unapata ladha, na ameshaonja ladha ya ushindi, anajua ushindi ukoje, ladha ya ushindi ikoje. Kwa hiyo namuona pia akirudi kama winner, na kuna scenario moja naikumbuka, aliwahi kuulizwa na mwandishi mmoja wa habari, hivi wewe unaposajili mchezaji unaangalia nini? Guardiola akamjibu, kwanza mimi naangalia huu mchezaji akili yake ikoje, ninavyompa maelekezo anapokeaje. Yaani ninajua wewe ungeeleza anacheza vizuri mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga chenga, lakini alienda kwanza mentality yake kwanza ikoje kichwani.
Anafunga.
Kwa hiyo unamuona huyo ni aina ya kocha ambaye ana demand sana mentality ya wachezaji sana, yani ni nje tofauti hata na kiwango anachokionyesha uwanjani. Sasa ana positive mind kwenye kikosi chake. Sasa sitaki kuamini kwamba hizi mind zote zitalizika na mafanikio, maana Champions League ni moja tu.
Yeah.
Ni moja, bora ingekuwa hata ya tatu. Mbona Madrid wanazo tatu na kila mwaka wanaendea tena msimu ujao. Kwa hiyo sidhani kama watalizika, maana ni kama watu wajipange.
Kwa watu wajipange tu.
Na nikitaka kuongezea kwa Samu alikuwa anamuongelea Joao Cancelo, ukitaka kukosana na Guardiola, judge kuhusu time yako anayekupa uwanjani, na hicho ndo chanzo hata kinachotaka kumuondosha Bernardo Silva msimu huu. Ana demand game time nyingi, na ndo kitu ambacho Guardiola hapendi sana kuulizwa, na ukitaka uondoke kwenye timu yake, uliza muda wa kucheza. Ukidemand sana muda, hana shida kukuondoa kwenye kikosi chake, yaani anahitaji akuweke nje ili umisi kuanza kwenye kikosi chake, ili siku unapoanza unakuwa kama mchezaji mpya, unataka umprove kitu kipya. Kwa na kwa akili hii na kwa mind hiyo, naona msimu ujao pia kutakuwa na mateso yasiyokuwa na chuki.
Bana, tukiwa tunamaliza hili swali halihitaji uchambuzi. Jibu ni ndio au hapana. City ni bingwa msimu ujao wa EPL au hapana?
Hilo swali halina uchambuzi,
Hii bila uchambuzi. Umechambua sana huko nyuma.
umeliweka halina uchambuzi, lakini ni swali ambalo kidogo lina majibu yote matatu bwana. Lina majibu ya ndio, hapana na sijui. Kwa sababu kwenye sijui hapo ndo kuna uchambuzi. Kwenye ndio na hapana sidhani kama una. Kwenye sijui mimi naweza nikasema sijui, alafu nikasema kwa sababu kwenye mpira bwana kuna mambo mengi. Kwanza
Tuachane masuala ya mpira unadunda nini na nini, unavyomwona tu City kikosi chake alivyo, maingizo ambayo anafanya na wapinzani wake.
si siendi direct, lakini nampa nafasi.
Nuru, tusichambue hiyo, ndio hapana?
Mimi nitakupa jibu lako, nitakupa uchambuzi kidogo. Na mimi sina na majibu mawili hayo unayotaka wewe.
Ndio.
Kwa nature Uingereza ilivyo na kwa makocha wanaoajiriwa wote wanaojua sana mpira, wana take time, wanausoma mpira, wanaangalia udhaifu wako na ubora wako, afu wanakuja na majibu ya kukuvuruga.
Ndio.
Ushajua jibu langu.
Kwa hiyo hapana.
Hapana, ndio.
Bwana, tunamaliza hivyo KIJIWE SOKA. Leo mada yetu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na yupi ambaye anaweza kumchange Manchester City kuelekea msimu ujao wa Premier League pale nchini Uingereza. Na bila shaka utakuwa umepata madini, ndio uchambuzi na kila kitu ambacho unakihitaji. Hiki ni KIJIWE SOKA, huwa kinaruka kila siku kupitia Senior Media Tanzania. Cha msingi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia umetufollow pale kwenye Instagram kupitia senior_media_Tanzania na pale Facebook ni Senior Media Tanzania. Fanya hivyo ili uweze kupata updates, lakini pia na ratiba vipindi mbalimbali. Kuna KIJIWE SOKA pale, lakini pia kuna swaga za kitaa, kipindi ambacho kipo kwa ajili ya kukupa elimu pamoja na ushauri kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaisha. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya kitu cha msingi sana. Nilikuwa hapa Sajigwa Senior kwenye Instagram hivyo, kwenye Twitter hivyo, kwenye Facebook hivyo, lakini pia alikuwepo hapa Wakanda Republic. Yeye kwenye Instagram anapatikana kupitia Wakanda_Republic. Twitter vipi mzee wangu?
Twitter nafahamika na huko ndo akaunti yangu ambayo imekaa football based. Maana Wakanda Republic ni akaunti yangu personal. Akaunti yangu ya kisoka zaidi iko Twitter, inaitwa Kocha Mkuu. Ya, kwa inafahamika Twitter kama Kocha Mkuu.
Hiyo haina underscore, haina nini, kocha mkuu.
Hiyo haina underscore wala nini, ni Kocha Mkuu hivyo hivyo. Ya, pata pale Twitter kwa ndio hiyo.
Hapa
Hakuna Twitter, hakuna Facebook, ni Instagram pekee, Bandani Fact.
Bandani Facts. Facebook vipi?
Facebook sipo kwa
Okay. Upo tu Twitter na Instagram. Bwana, tunamaliza hivyo na kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu senior_media, lakini pia share, likes, ili watu mbalimbali wapate kujua mambo ambayo yanaendelea duniani. KIJIWE SOKA ni kipindi pekee ambacho kinawakutanisha wadau mbalimbali wa soka vijiweni kama hivi na sehemu mbalimbali ambayo wewe huwezi kuzidhania. Wiki ijayo tulikuwa Tanga, leo hii tupo Dar es Salaam na tupo kijiwe hichi ambacho wewe huwezi kukidhania. Hakikisha umetufollow kwenye Instagram. Hakikisha umenifollow kwenye Instagram, hakikisha umemfollow Bandani Fact kwenye Instagram, hakikisha umemfollow Wakanda_Republic kwenye Instagram.
Senior, unataka story kidogo?
Yes. Kidogo tupe.
Kuna mabwana anaitwa, unamjua Mason Mount, Declan Rice?
Mason Mount, yes.
Hao toko na watoto wadogo walikuwa washikaji sana na walienda kwa pamoja wote katika academy ya Chelsea.
Ndio. Ikawaje?
Mmoja akachukuliwa ambao ni Mount, lakini Rice mambo ya kutosha. Lakini hao washikaji urafiki wao umedumu hadi leo. Lakini na dirisha hili wote wamehama.
Ndio.
Kwa hiyo washikaji mpaka nadhani walikuwa wanatumiana link, wa mwanangu wewe tuondoke.
Tuondoke.
Kwa hiyo kaondoka huku naye kaondoka huku.
Na wewe ukaondoka huko.
Alafu wana na familia zao ni ya
Inawezekana siku tukaona timu moja.
wale. Ah, sidhani.
Una story basi.
Kwa umri waliofikia wale, hatari sana kuja kukutana nao timu moja wale. Labda wacheze hivyo hivyo timu ya taifa huko tutakutana nao.
Unakuta wote United au Arsenal.
Sijui labda kumtoa mchezaji United kumpeleka Arsenal. Hapana, labda atoke Arsenal jamani.